Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Adhurriya, kizazi. Uislamu unasemaje kuhusiana na kutafuta kizazi au mtu kupata kizazi? Anasema Shekhe Al-Fauzani hafidhahullahu ta'ala, wa talabu dhurriya wa kathratu dhurriya wa kathratu linjab amrun matlubun fil islam, na wingi wa kizazi na kupata watoto wengi na wingi wa mtu kuzaa, akawa anazaa sana mtu, mwanamke anazaa sana, amrun matlubun, ni jambo litakiwalo, ni jambo litakiwalo fil islam, katika Uislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi kama tutavyoiona, lianna hadha fihi taqwiyatun lilmuslimina, kwa sababu jambo hili ndani yake ni kuwapa nguvu Waislam, wa takthiri liadadi lmuslimina, na kukithirisha idadi kubwa ya Waislam. Hili ndio jambo litakiwalo. Wa amma rizqu fahuwa ala Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anasema kuhusiana riziki, maisha magumu, watasomaje watoto, watakulaje? Ama riziki, hilo jambo lipo kwa Allah azza wa jalla. Jambo la riziki lipo kwa Allah azza wa jalla. Anasema Allah, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku wao watoto na nyinyi wazazi tutakuruzukuni pia. Na Mtume katika hadithi anasema, tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mubahim bikum alumama yawm alqiyama, oweni wanawake wenye mapenzi sana na wanawake wenye kuzaa sana, nitajifakharisha mimi siku ya kiyama kwa umma nyingine kwenu nyinyi. Kwa hiyo nitakana mtu akitaka kupata mke, akitaka mke atafute mwanamke alwaluda, mwenye kuzaa sana. Mwanamke mwenye kuzaa ni yule mwenye mapenzi sana, na mwenye mapenzi nampelekea mumewe kufanya jimai naye sana, na jimai ndiyo sababu ya kupatikana kwa watoto. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mambo ambayo Uislamu umehimiza ni watu kukithirisha kizazi, na asiogope mtu riziki, riziki yake ipo kwa Mola wake. Wallahu a'lam wa ahkam.